Ronaldo moja kwa moja nafsi na kupeleka katika soka. Je, na jina Wanyonyi lililotamba kwenye mbio za dunia za chipukizi wasiozidi miaka 20 uwanjani Kasarani mwezi Agosti linamaanisha nini? Mwanahabari wetu Victor Wafula amefanya ziara na kutafuta majibu hayo.
Wanyonyi was your leader down the back straight. He's going to be your leader across.
Jina Wanyonyi linatokana na yale makwekwe. Kwa hivyo mtu ambaye amezaliwa wakati wa yale makwekwe enyonyi, ndio sasa jina Wanyonyi likapatikana.
Emmanuel Wanyonyi ni mzaliwa wa Saboti, kaunti ya Trans Nzoia. Baada ya kuacha shule miaka 7 iliyopita, amepata fursa nyingine kuendelea na masomo, japo kujiunga na kidato cha pili katika shule ya upili ya Kosirai, kaunti ya Nandi. Wanyonyi ambaye ameteuliwa kuwania tuzo ya mwanariadha bora chipukizi ulimwenguni kwenye tuzo za shirikisho la riadha duniani, anakiri kwamba riadha imeibadilisha maisha yake.
Kuna kijana fulani alikuwa best yangu, nikamwambia mimi naweza kimbia but sijui mbio ni nini, lakini nilimwambia tu naweza kimbia. So akaniambia ukweli na unaweza kimbia? Yeye akafikiria na joke, nikamwambia naweza kimbia. Akaniambia sawa, tukajoke tu na akasema kesho kuja tuende mazoezi. Kesho yake nikaamka nikaenda mazoezi. So ikafika mahali wakaniambia unaweza kimbia, na shule nilikuwa na trainia Kaptoto Primary hapo hivyo, na train shule but huwa sisomi. Sasa mwalimu akaniambia kuja tukuweke class usome na ukimbilie shule nikiwa primary. Sikukataa, nikakuja 2018 sasa nikakuja shule nikaingia class 7. So sikusoma class 4, 5, 6. So nikasema next year nikiwa class 8 2019 lazima nifike national.
We spotted him when he was in Regional Sports Kapsabet 2019 Interprimary. Regional Sports Kapsabet 2019 Interprimary. Then also he was in Western Nationals. The only problem with Wanyonyi by then, he was running so many races.
Wanyonyi was your leader down the back straight. He's going to be your leader across the line. Wanyonyi times it perfectly. 1:43.
Championship record.
Wanyonyi alishinda mbio za mita 800 kwa vijana wasiozidi umri wa miaka 20 kwa muda wa dakika 1 na sekunde 43, muda ambao ni bora zaidi ulimwenguni kwa chipukizi.
Nilijua kabisa finals itakuwa kali. Na nilikuwa na ile imani ya kuwin hiyo race, na nilikuwa naomba Mungu anisaidie ni win. Na Mungu akanipea nguvu nikawin hiyo race, but yenye ilinishtua si kwa fikiria kama naweza kimbia hiyo time Kasarani.
You run with Wanyonyi today, maybe you emerge number one, he becomes number two. Next time, given the same race, you'll not defeat Wanyonyi because of, I don't know, he has that passion of trying to improve each and every time.
Wanatumia jina moja lakini hawahusikani kijamii ila riadha. Heriston Wanyonyi anatokea katika kaunti ya Pokot Magharibi. Alishangaza ulimwengu aliposhinda dhahabu nadra sana alipoibuka kidedea katika matembezi ya mita 10,000.
A moment for Kenya. We know all about their distance running credentials.
Walking race ni kama any other events na inatakikana tu pale upate endurance na kufunzwa ile technique ya kutembea.
Baada ya ushindi wake, alirejea nyumbani kwao kwa maisha ya kawaida. Familia yake ingali inaishi nyumba za kuta tope, ila sasa wana matumaini kwamba ufanisi wa mwanao utawaletea fahari.
Wanyonyi ni kuka yake, ila anasaa baba yangu alikuwa anaitwa Masinde Wanyonyi. Sisi kwa familia yetu ni wakimbiaji. Mimi hata kama saa hii nimezeeka, wazee tukienda uwanja si mchache nachukua.
Uwanjani Ndura Sports Complex mjini Kitale, kaunti ya Trans Nzoia, tunapatana na Joshua Wanyonyi ambaye ni mshindi wa nishani ya shaba katika mbio za mita 400 kupokezana vijiti akifanya mazoezi na wenzake.
Nilianzia kukimbia katika shule ya msingi ya Basale ambapo nilikuwa nikikimbia mpaka sub county, narudi vile nilifika class 8 nikaanza kufika county, nikaendelea hivyo secondary nilikuwa nakimbia mpaka regionals nikirudi. Lakini 2020 ilikuwa tumejikakamua, ilikuwa ndafika East Africa, lakini corona ikakuja Ikuwezekana. Mimi vile naendelea, niko na imani kabisa kuwa ndakimbia, nijaribu ni test record.
Joshua pia amezaliwa katika familia ya wanariadha. Nyota huyu pia mwenye umri wa miaka 18 anapania kujiunga na idara ya jeshi.
Wafula rudi.
Victor Wafula, NTV, makala ya Jungu la Spoti.